Shindana na mimi, uniponye na wanaofanya maovu. Uniokoe na watu wa damu, kwa maana waniotea nafsi yangu, wenye nguvu wamenikusanyikia. E Bwana, si kwa kosa langu, wala si kwa hatia yangu. Bila kosa langu kama mbwa na kuzunguka zunguka mjini.
Mchungaji.
Ah, amina amina.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Ah, kwema.
Kwema, karibu kijana.
Mchungaji, nimekuja.
Ndio, karibu.
Mimi ni mwana mpotevu. Nimefanya mambo mengi ambayo yasiyompendeza Mungu, ambayo yameumiza watu wengi, yamekera watu wengi.
Ndio, karibu.
Yaani nimefanya mambo ambayo ndivyo sivyo. Asante.
Mimi nimefurahi sana, maana Yohana mstari wa 6 unasema atakayepotea na akarudi katika ufalme wa Bwana atauona ufalme wa mbinguni.
Mchungaji, nimekuja. Kwa hiyo nataka uniombee.
Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Sasa nisikilize kijana. Vijana wa sasa kuna kitu wanaimba maokoto, ila sisi katika njia ya Bwana hatuwezi tukasema maokoto. 40,000 tu utamchangia Bwana.
40,000?
Ndiyo, ni kiasi kidogo sana kwa mtu mwenye nia.
Sawa, hamna shida mchungaji. Sababu lengo langu ni kuja kutubu, haina shida hiyo.
Naomba upige magoti nikukabidhi kwa Bwana.
Ah, sawa, hamna shida, nipige hapa.
Ndio, piga magoti hapo hapo, haina shida. Utajikabidhi mwenyewe kwa Bwana, pia utataja dhambi zako hapo.
Nitaje dhambi zangu kwa kuongea hapa mchungaji?
Ndio.
Ah, sawa, hamna shida. Ee Mwenyezi Mungu, nimekuja mbele yako hapa nitubu dhambi zangu nilizozifanya zote mbaya zisizokupendeza katika maisha yetu ya binadamu au kutowapendezesha wengine binadamu wenzangu. Lakini Mwenyezi Mungu, nimefanya mambo mengi mabaya, nimeua, nimebaka, lakini pia nimetembea na mke wa mchungaji na mtoto wake wote wawili. Ee Mwenyezi Mungu, nimeiba magari ya watu, vitu vya watu ambao ndo walikuwa wanaanza maisha. Nisamehe Mungu wangu, leo nataka nifanye dhambi yangu ya mwisho kwa wachungaji kama hawa ambao wanatanguliza maslahi mbele kuliko imani. Nataka nifanye kitu kibaya kama yule mchungaji wa juzi nilichomfanya, wa kutanguliza maslahi kuliko imani. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe kwa hii dhambi ya mwisho ambayo nataka niifanye leo.
Pumbavu wewe. Nadhani 40,000 kitu kidogo eh? Unaona mimi fala kolo. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini. Nakuja kutubu unaniambia shilingi 40,000 wewe. Na una bahati sana wewe mpumbavu mmoja wewe.